Mtu anayekutana na Mungu kiburi kinaondoka. Hata kama ni tajiri, hata kama ni ofisa, hata kama ni mkurugenzi ama ni boss ama meneja kwenye kampuni fulani. Unapokutana na Mungu, cheo chako na nafasi yako inasahaulika. Ghafla unaiona kama haifai. Taji yako unaiona haifai. Heshima yako unaiona haifai. Na unajikuta unamuona yeye tu ndo anastahili. Na badala ya hapo unaanza kujiona kama ni mtu duni. Unaanza kujiona ni mtu ambaye pengine unaishi kwa dhambi sana, na unaanza kumuona yeye ni mtakatifu sana. Wale wazee 24 waliokaa kwenye kiti mbele ya kiti cha enzi wamekizunguka, waulize, watakwambia kila wakati wamevishwa taji na wamekaa kwenye viti, wana viti vyao, lakini kila namna ambavyo Mungu akijifunua wanajikuta wanatupa taji zao chini, wanaacha viti vyao, manake wanaacha heshima yao, wanamsujudu Yesu, wanamsujudu Mungu. Manake mtu yoyote ambaye ukimwona ana kiburi hajawahi kukutana na Bwana. Isaya anakutana na Mungu wazi wazi, anajikuta anasahau kama yeye ni nabii, na anasema ole wangu maskini mimi, maana nimemwona Bwana. Mimi ni mwenye midomo michafu na ninakaa katikati ya watu wenye midomo michafu. Anasema nimemwona Bwana. Manake anajuta, akijiangalia yeye anajiona mchafu, ingawa mwanzoni alijiona yuko sawa, lakini akimwangalia Mungu anamuona wa tofauti. Moyo uliopondeka ni pale unapokutana na Bwana. Unasikia kunyenyekezwa, unasikia kunyenyekea, unajiona hauna tena ule ufahari, kiburi cha uzima kinaondoka. Unaanza kugundua kwamba kumbe mimi naishigi kwa neema tu, kumbe mimi bila huyu Mungu siwezi. Unaanza kuona hiyo kitu, alafu unaanza kuona ni nini sasa kinachonifanya najivuna, ni nini sasa kinachonifanya natamba, ni nini sasa kinachonipa kiburi. Kumbe fahari yangu si kitu, bila Bwana mimi siwezi. Ndo hapo mtu unasikia sasa anajikuta anasujudu, hajaambiwa sujudu, anasujudu mwenyewe. Au anaanza kulia, hajaambiwa kulia, anaanza kuona mimi sasa nina nini, kumbe sina kitu chochote zaidi ya huyu Mungu.